Hayawi hayawi sasa yamekuwa Mwinyi Zahera Tokos hivi sasa ni mwanachama, hivi sasa ni kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga. Rasmi ametangazwa kupitia page official ya klabu ya Yanga ya kwamba Mwinyi Zahera tayari amejiunga na klabu hiyo akitokea pale Namungo Football Club, ambapo amehudumu kwa muda wa wiki takribani 9 tangia amesajiliwa na wauaji hao wa kusini, na wazungumzia Southern Killers, na hatahudumu ndani ya klabu ya Yanga akiwa kama kocha msaidizi. Na hii tu ni mara baada ya kocha msaidizi wa klabu hiyo kutokea pale nchini Nigeria kujiuzuru nafasi hiyo ya ukocha msaidizi, na haraka iwezekanavyo Young Africans Sports Club ikatafuta nafasi ya Mwinyi Zahera, na Mwinyi Zahera akawa yupo tayari kuitumikia Yanga akiwa kama kocha msaidizi. Ni maamuzi magumu kiasi gani kwa upande wa uongozi wa Yanga, lakini pia ni maamuzi magumu kiasi gani kwa upande wa Mwinyi Zahera, na ni hasa ambaye amelamba dume kwa mwenzake. Hapana shaka Mwinyi Zahera ni mmoja kati ya makocha wenye uwezo mkubwa wa kufundisha mpira Afrika Mashariki na Kati. Ni kocha ambaye amehudumu pia kwenye vilabu kadhaa. Ni kocha ambaye alisaidia Yanga katika wakati mgumu, Yanga ambayo ilikuwa inapambana dhidi ya ugumu wa kiuchumi ambao walikuwa wanapitia wakati huo. Mwinyi Zahera akiwa kocha mkuu na akipigania Yanga kupata matokeo mazuri hadi pale ambapo mkataba wake ulipotamatika na yeye kuitumikia kurudi kwao nchini Kongo kupumzika, ndipo ambapo akarejea tena Tanzania na kuja kufundisha baadhi ya vilabu ambavyo alivyofundisha akiwa amefundisha kwa mafanikio makubwa sana. Leo anarejea tena kwa miamba hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Leo anarejea tena na amerejea tena katika soka la Tanzania, klabu yenye pressure kwelikweli, klabu ambayo inahitaji mafanikio makubwa. Naizungumzia Young Africans Sports Club. Wewe mshabiki wa Yanga unaipataje habari hii? Wewe mshabiki wa Yanga, habari hii unaipata ukiwa wapi? Furaha yako ikoje? Hisia zako zikoje? Ni kitu gani hasa pengine unapenda kukielezea juu ya maamuzi haya walioyafanya Young Africans, hususan viongozi wa klabu hiyo? Maoni yako unaweza kuyaweka hapo chini kwenye eneo la komenti, ukielezea kile ambacho wewe pengine unahisi ni kitu chema ama ni kizuri, pengine ni kibaya, unaweza kukielezea hapo chini ya video hii. Lakini nikujuze tu ya kwamba Mwinyi Zahera ni miongoni mwa makocha ambao waliondoka Yanga akiwa na maneno mengi sana. Mwinyi Zahera aliondoka Yanga akiwa na maneno mengi sana, akishutumu Yanga kwa mambo mengi mabaya ambayo pengine hayakuwa ni taswira nzuri ndani ya klabu. Hiki ni kitu ambacho kiliwachukiza mashabiki wengi wa Yanga, na pindi tu ambapo nasikia kauli ya au nasikia sauti au jina la Mwinyi Zahera, hakuna ambacho wanaweza kukusahau. Wanakumbuka maneno mabovu ambayo aliwahi kuwazungumzia na kuhusu klabu ya Yanga. Moja ni juu ya umasikini walionao Yanga, lakini pia umbumbumbu ama umaamuma wa mashabiki wa Young Africans Sports Club, wengi wao akiwaita ni mambumbumbu ama ni maamuma, watu ambao hawajui lolote, hawajui chochote katika mchezo wa mpira wa miguu, na hiki ni kitu ambacho pengine kilipelekea taharuki na maumivu.